Mimi nitasema ule ukweli wa moyo wangu. Unanipenda?
Huh?
Unanipenda?
Yes, I do.
Asante, hata mimi nakupenda. Sasa ni tabia gani ambayo ulipenda sana kuifanya ukiwa mdogo?
Okay.
Kuna tabia, wachana ile ya kuiba, ile tuliiba sote.
Mm.
Kuna tabia gani ambayo ulipenda sana kuifanya?
Wow. Tabia gani ambayo nilipenda sana kuifanya nikiwa mdogo? Oh.
Ama kitu gani ulipenda kufanya ukiwa mdogo?
Nikiwa mdogo nilipenda sana kucheza,
Kudansi yani.
si kudance.
Aha.
Nilipenda sana kucheza ile michezo ya kuruka uzi, kucheza kati, unajua kucheza hide and seek, tulikuwa naita prikicho.
Kicho.
Yes, nilikuwa napenda sana. Alafu,
Ulikuwa ile tulikuwa cha baba cha mama.
yes, sana
Wewe unapenda ulikuwa unapenda kuwa mtoto ama mama ama kuwa mama?
nilikuwa napenda kuwa mama. Mm. Kwa penda sana kuwa mama, kuwa natengeneza mtoto na matope, tunachuna matawi, tunapika kama mboga,
Zile nini za mahindi zile mmetengeneza kama nywele.
kama nywele. Yes.
Aha, aha, aha.
Ehe, tunakata nyasi, tunasuka nikaa tunasuka nywele. Hizo hivi vyote nilifanya, lakini kama kuna something ambayo nilikuwa najulikana sana kwa village, ulikuwa unasikia tu kwa village kuna harusi mahali, just know Masimbone atakuwa kwenye line, kwenye line.
Yes. Kwenye line ya kudance.
Na nikiwa kwenye line lazima nikuwe pale mbele, position one.
Ukiwa 2 3 unalia.
Staki. It's either nitakuwa one or I am not attending.
Okay.
But I was known. Harusi yeyote lazima Masimbone atafutwe.
Kabla tumalize kazi mpango, nitakwambia kwa nini nimekuuliza. Mimi kuna tabia nilikuwa napenda sana Masi. Kuoga kwenye mto. Nilikuwa napenda sana.
Ndugu zangu walipigwa sana juu ya hiyo story.
Nilikuwa napenda sana kwenda kuoga mtoni.
Walipigwa.
Unaona, by the way, hata saizi inani haunt by the way.
Eh?
Maana nikipita hapa Uhuru Park.
Unasikia kuingia kwa maji?
Yaani nasikianga tu nitoe nguo chwe kwa maji.
Kwa maji.
Kwa maji. Yaani nilikuwa napenda penda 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 sana.
Kuoga.
Mtoni.
Mm.
Mtoni.
Mm.
Oh my goodness. Nitafute. Nikitoka tu shule hivi saa 10. Nitarudi kwa nyumba saa 2 hapo, saa ishaiva.
Kwani ulikuwa unaoga how many hours?
Kwani naenda mto wa karibu? Unaenda like vijiji vitatu. Hapa tuko wapi? Tuko Kijabe Street.
Yes.
Najipata nimeenda kuoga Ngara.
Study.
Ngara huko mali nitaoga, alafu sasa unajua kule ilikuwa kuna story ya kunini.
Mm. Yaku?
Unatoa nguo tunaweka pale kando, unaruka ndani ya maji.
Unaruka.
Wale waona wanakuja kule nao wanaruka. Hakuna story ya sijui ya unaoga na nini ndani, swimming costume.
There is a time nilikuwa nakaa kule Kibos, Kisumu. Na kuna ile Kibos River. So this Kibos River, watu walikuwa wanakuja pale, mostly ilikuwa on Saturdays ndio sisi tulikuwa tunakwenda pale, maana sasa unajua Saturday ni weekend. So tulikuwa tunaenda pale na my cousin, nilikuwa nakaa na my cousin that time.
Yes.
Tulikuwa tunaenda pale kufua asubuhi. So tunabeba nguo. Tulikuwa tunabeba nguo, vyombo, watoto, kila kitu.
Yes.
Tunaenda nayo mtoni. So tukifika pale tunaosha, unapata watu wako pale. Kuna wale tu wameleta vyombo kuosha vyombo, kuna wale tu wamekuja kuchota ile maji waende nayo kwa nyumba, na kuna wale wamekuja kuoga.
Yes. Yes. Yes.
Na hakuna ati wewe ni mwanamke wewe ni mwanaume,
Hiyo ndio ilikuwa raha yake sasa.
hakuna. Mmejaa hapo wote, mwanaume anatoka huko anarusha nguo pup kwa maji, na mko hapo mnafua, na si mtoto.
Hiyo ndio ilikuwa raha yake. Sasa hebu jiulize sasa. Kama kuna yule jamaa ambaye alikuona ukioga mtoni enzi hizo, ama kuna yule msichana ambaye aliniona nikioga mtoni, saa hizi nikimuita ataitika?
Alikuwa ukioga mtoni, ngumu ngumu,
Ama yeye nilimuona akioga hata hakuwa na lolote.
hakuwa anashtuka.
Hakuwa hata na hakuwa na anything.
It's a beautiful TBT, msikilizaji ndani ya Kazi Mpango. Tuambie tabia gani ile ambayo ulikuwa unapenda kufanya sana ukiwa mdogo?
Oh yes.
Hashtag ni Kazi Mpango, @MboneMasi1, @milele_FM, tweet na kuretweet, tupatane kwenye 20005 nambari yetu ya SMS, tuambie unatupata ukiwa wapi.
Kama kawaida at Kaka Zema.
Milele FM ndio fan page yetu upande wa Facebook.
Kaka Zema mtoto mjomba.
Mimi nipate pale kwenye Masi Mbone Siai, ukiwa Instagram unanipata kwenye Mbone Masi. Mambo yanakuwa shwari kabisa.
@kaka_Zema.
Kumbuka tutakuwa tunakwenda mpaka itakapogonga mida ya saa 8. Tuambie jameni, tabia gani ile ambayo ulikuwa unapenda sana kufanya ukiwa mdogo, msikilizaji, ndani ya Kazi Mpango. Dakika 18 zimekatika baada ya saa 4. Kumbuka pia